Sisi ni Waislamu na tumehimizwa kusoma kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohimizwa soma. Kwa hiyo tunatekeleza na tunafanyia kazi ambayo dini yetu inatuelimisha.
Naona shule ya Zabikh Islamic School ni shule yenye mandhari nzuri, ni shule ambayo naona mandhari tulivu, ina miundombinu mbalimbali kama michezo, lakini na miundombinu pia ibada kama msikiti. Kwa mzazi aliyejaliwa uwezo, nirudie tena, aliyejaliwa uwezo wa kusomesha mtoto wake hapa, basi aje amsomeshe. Na yule kwa first impression niliyoiona, naiona ni shule ambayo ni nzuri, na sidhani kwa taarifa nilizopata matokeo yake.
Kulikuwa na mtazamo ambao ni hasi kwamba labda inakuwa ni vigumu kupata shule ambayo imetulia, imekamilika, shule ya Kiislamu ambapo unaweza ukamleta mtoto, lakini tumefika Zabikh Pre-Islamic Pre and Primary School, mazingira yake kwanza ni mazuri.
Habari mpenzi mtazamaji ulioungana nami katika luninga yako pendwa DDAY TV. Kwa majina niite Sulaiti bin Suleimani, na kama kawaida mimi ni mwasilishaji wa vipindi mbalimbali kutoka studio. Na leo hivi unavyonitazama tupo katika eneo moja jijini Dar es Salaam hapa linalotambulika kama Kinyerezi. Tupo Zabikh Islamic. Shule hii imekuwa inatoa huduma mbalimbali na nzuri na inawalea watoto kimaadili, lakini tukiachana na hilo silo lililotuleta, kubwa zaidi ni kwamba UMATA, chombo cha maimamu Tanzania, leo wametufanya tuweze kufika hapa kwa ajili ya kukufaidisha kama wewe mdau mtazamaji unayetufuatilia katika luninga yetu hii pendwa. Ni kwamba leo bwana, UMATA imeandaa jambo kubwa sana, jambo ambalo linamvutia kila mmoja. Kusihi mpenzi mtazamaji uliyeungana nami katika luninga hivi sasa, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ni tarehe ambazo wanaanguka sana matatizo yao ya kifafa yale. Sana wanaanguka kipindi hichi. Ni kwa sababu gani? Ni athari za kimaumbile ya mwenendo wa mwezi mwandamo zinaendana sambamba na athari ya mwenendo wa mwili kutokana na uchakataji wa damu unaofanyika kutokana na athari za mwezi. Lakini pia tarehe hizi mawimbi ya bahari huwa yanakuwa ni makali sana. Mawimbi ya bahari yanakuwa ni makali, maana yake hadi bahari inaathirika na mwenendo wa nini? Wa mwezi. Hapo utaona siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kuswali salatul khusufi, khusufi al-qamar, khusufi al-qamar wa kusufi shamsi, kwamba kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa nini? Kwa jua. Kwamba endapo mwezi umepatwa, tukio lile likakaa kwa muda mrefu, mmoja kati ya watu watakaoathirika, binadamu atafanya nini? Ataathirika. Damu itapoteza nini? Mwelekeo.
Kwa mfano ninyi mnasoma masomo manne. Mtasoma ujasiriamali, mtasoma uchumi, ndio unaingia sasa kule msikitini. Alafu mtasoma budget. Huwezi kuwa mtaalamu wa masuala ya biashara, uchumi kama hujui kutengeneza budget. Yuko dada hapa mtaalamu wa masuala ya fedha amekuja. Atakuja kufundisha hapa masuala ya budget. Tukitoka msikitini tunakula, tukila tunaingia. Masomo yanaendelea. Sio.
Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba lengo kubwa ni kutaka kufahamu namna gani ya kuanzisha na kuendesha vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Kwa kawaida vinaitwa daycare centers. Ingawa ndani yake kutakuwa na vitu vingi, lakini kimsingi tunaanzishaje na kuendeshaje daycare centers. Sawa? Sasa
Wengi hawajui tarehe za mwezi mwandamo, pamoja na kuwepo kalenda.
Bismillahi Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Mimi nilosimama hapa naitwa Bi Mariam binti Mselem bin Awadh. Nimetokea Kinondoni, Juakita, mtaa wa Hananasifu. Tumekuja kwenye semina huku Zabikh Islamic School. Tumekuja kwenye semina inayohusu ujasiriamali, inayohusu katika mlingano katika mwili damu chafu. Kwa hiyo tulichokisoma kwa kweli ni faida kubwa tumeipata, ambayo kwanza tulikuwa hatuelewi kama kumbe kwenye ujasiriamali unaongeaje, Ujasiriamali ukitaka uze chako ile bidhaa inakuwaje? Lakini leo tumekuja hapa alhamdulillah, tumepata maelezo mazuri, tumefundishwa mafundisho mazuri kwenye semina hii ujasiriamali. Kumbe nataka uwe mcheshi, bidhaa yako iwe nzuri, uwe muongeaji mzuri ili uweze kuuza bidhaa yako. Hilo la kwanza. La pili, tumepata mwalimu amekuja kutufundisha swala la damu chafu iliyokuwa katika mwili. Tulikuwa hatuelewi, kumbe damu chafu inabidi ile ibadilishwe, damu chafu inabidi utulie, na muda wa kutoa ile damu chafu tumeambiwa tarehe ngapi na tarehe ngapi, tarehe ngapi. Kwa hiyo ili ule mfumo uende vizuri. Kwa kweli tunashukuru alhamdulillah, tumeipata semina ya kutosha ya kutosha kutosha, kiasi ambacho wengine tulikuwa hatuelewi. Sisi tunajua kula, tunalala, lakini kumbe kuna kipindi cha kupumzika na damu ile inafanya kazi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fadhila Limsuya, natokea Kimara Bonyokwa. Mimi ni mgeni katika taasisi ya Zabiha. Nimefika hapa kwa ushiriki wa semina ambao tulikuwa na semina ya ualimu wa madrasa, semina ya ujasiriamali na semina ya uongozi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nimehudhuria masomo, nimesoma na nimetoka na kitu tofauti na nilivyokuwa nimeingia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejifunza vitu vingi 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 na nitaendelea.
Kwa majina naitwa Kaema Juma Fimbo. Nashukuru leo uongozi wa UMATA kwa kunialika hapa kutoa mada kuhusu masuala ya mahusiano ya umma. Mada hii ya masuala ya mahusiano ya umma, public relation, nilikuwa mkufunzi kwa kulenga kujaribu kuangalia zile sehemu ambapo zina machangamoto katika engo ya PR, kwa ambapo mashehe wanakoseaga sehemu gani pa kurekebisha na namna gani ya kuboresha mahusiano yao na jamii ili waweze kuwa na ukaribu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Swala la mahusiano ya jamii ni swala ambalo ni nyeti na ni muhimu sana, kwa sababu masuala mengi ya ibadati hayahusiani swala la kufanya ibada peke yako, bali ni masuala ya ibada inahusiana na jamii. Sasa yani ni swala collective kwamba hawafanyi ibada kipeke yake, wanafanya ibada kwa kijamii. Kwa hiyo kuanzia swala za faradhi ni swala ambazo lazima kuwe ufanye na jamii ya umma wa Kiislamu, yani huwezi ukafanya kipeke yako. Kwa hiyo haya yote yanamhitajia imamu aweze kujua mbinu za kuweza kutengeneza mahusiano mazuri ya jamii yake ya kuweza kushiriki ibada hizi na ibada nyinginezo. Na malengo pia nichoweza kuwakumbusha kingine kwamba malengo makuu ya wao walenge kusaka radhi za Allah. Kwa hiyo kutengeneza mahusiano haya wasiyatengeneze kwa sababu ya ria, bali watengeneze kwa ajili ya kusaka radhi za Allah, kwani wanaposaka radhi za Allah ndio mengine wanaweza kayapata. Nashukuru.
Naam kiongozi, mimi nina swali moja. Leo umejisikiaje kuona umeandaliwa rasmi kama mtoa mada katika semina hii?
Asante.
Utajitambulisha jina, cheo chako?
Nianze.
Bismillah.
Sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina naitwa Mwalimu Mrisho Saidi Mbwembwe. Ni mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu mkuu katika shule fulani, lakini pia ni mtaalamu mwezeshaji wa namna ya kuanzisha, kumiliki na kuendesha daycare centers. Leo tumekuwa hapa Zabiha Pre and Primary School Kinyerezi kwa ajili ya kutoa elimu kwa namna gani ya kuanzisha na kuendesha daycare centers au vituo vya kulelea watoto wadogo mchana. Kwa hiyo hiyo ndio kilichotuleta hapa na tumejumuika na Waislamu kadhaa kwa ajili ya nia hiyo, kwa mwongozo mkubwa na jinsi gani ya kuendesha daycare centers.
Mimi naitwa Safina Ibrahim Mashaka, ni mkurugenzi wa elimu wa Zabiha Islamic Nursery and Primary School. Karibuni na washukuru viongozi wa maimamu na kamati zinazosimamia misikiti Ambao wameleta semina ya uwezeshaji, namna ya kuongeza misikiti, namna ya kufanya ujasiriamali, mawasiliano na mambo mengine yanayofuata mila na desturi za Kiislamu kufanyika hapa Zabiha. Tumefarijika kwamba mmetumia muda wenu mrefu wa kufikiria namna ya kufika, lakini mmeweza kufika na mmezipata kozi ambazo zina manufaa. Ni imani yetu mtaenda kuzifanyia kazi na kuwafundisha wengine ambao hawajafika.
Una lipi la kumwambia mzazi ambaye hajaleta mwanaye kusoma Zabikh Islamic School?
Naweza kusema hawajachelewa kwa sababu tunapozungumza leo ni tarehe 18 mwezi wa 12 2024 na shule inafunguliwa tarehe 13 2025. Nafasi zipo za kutosha, majengo yapo ya kutosha, miundombinu yote inakidhi mahitaji. Na sio kwa ajili ya watoto wa awali peke yake, tuna nafasi za awali na shule ya msingi kuanzia la kwanza mpaka darasa la 7. Pia tuna bweni na tuna watoto wa kutwa. Kuna usafiri wa kutosha pia kama ambavyo mnajionea.
Naam.
Kwa hiyo waambieni wote ambao bado wamechelewa, nafasi bado ipo.
Mimi swali langu ni kwamba nauliza kwa niaba ya mtazamaji, kulikuwa kuna uwezo wa kufanya makubwa, ima wa kufungua kiwanda au kampuni. Ni lipi lengo hasa la nyinyi la kulenga kutengeneza kujenga shule kama hii ya kimaadili ya Kiislamu?
Sisi ni Waislamu na tumehimizwa kusoma kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyohimizwa soma. Kwa hiyo tunatekeleza na tunafanyia kazi ambayo dini yetu inatuelimisha kuyafanya. Kwa hiyo kitu ambacho tumekiona ni cha muhimu sana, mtu akishapata elimu atafanya yote hayo anayofuatia. Elimu kwanza, mengine yanakuja baada ya hapo.
Naam, lengo lenu mlilolilenga katika shule ya Zabikh Islamic School lishatimia au bado?
Elimu haina mwisho. Elimu haina mwisho kwa sababu tunaanza nursery, kuna primary, kuna sekondari, kuna advanced level, kuna vyuo na kuna chuo kikuu. Baada ya hapo watu wanasomea zile fani mbalimbali na elimu haina mwisho. Lengo letu ni kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya juu. Na elimu ya juu of course ni university kwa maana ya PhD, si ndio? Maana yake tukisema profesa, profesa sio level, ila ni kazi anazozifanya mtu ndio anakuja kupewa uprofesa. Kwa hiyo chuo kikuu ndo atapatikana mtu wa masters na ndio atapatikana mtu wa udaktari wa filosofia. Kwa hiyo lengo sisi ni kufika huko, na hata tukifika bado elimu haina mwisho, elimu ni bahari. Kwa hiyo sisi tuko level ya chini, lakini bado yanaendelea mengine. Tunataka tunajizatiti kila hatua ndio tunaweza kuja kuendelea hatua nyingine.
Nimekuwa nikikutana na walimu, watu waliofikia masters, diploma, degree, wa viwango vya juu na wengine wametoka UDOM, lakini unakuta kule wanafundishwa, mfano mtu anachukua kozi ya business, lakini anafundisha business kwa kuisoma kwenye vitabu. Ukimtafuta mtu ambaye anafanya biashara mtaani hajasoma hata kidogo, lakini anafanya vizuri zaidi kuliko mtu alosoma chuo kikuu. Hii nyinyi mmeitengenezaje hapa katika usomaji? Kuna usomaji wa vitendo na au hili limekaaje upande wenu?
Ukiona mtu amesoma alafu hawezi kutendea kazi kile alichokisoma, bado hajaelimika. Atakuwa ameenda kusoma lakini hajaelimika. Yule aliyeelimika anafanya yote. Atafanya kwa vitendo, atafanya kwa nadharia. Yaani aliyesoma lazima awe na fani zote hizo. Hatua ni kwamba akiwa chuoni anakuwa amesoma darasani, lakini lazima aingie uwanjani tena aonyeshe kile kwa vitendo. Kwa hiyo lazima tuyafanyie kazi yote, kwamba mtu afanye kwa vitendo na afanye kwa nadharia. Yaani vyote haviachani.
Naam, neno moja kwa Umoja wa Maimamu Tanzania waliokuja leo kama wageni wako.
Sisi tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe heri, lakini wasichoke, waendelee kuifanya kazi hiyo ambao wameshaianzisha na waendelee nayo ili waendelee kuelimisha jamii kwa manufaa ya jamii na Watanzania kwa ujumla.
Kuna anayetaka kumleta mtoto hapa shule kwa njia ya mitandao au mawasiliano yenu hapa shule, hawapate kwa mawasiliano gani?
Kuna namba nitakupa ile kadi ambayo ina hizo namba, lakini pia kwenye YouTube unakuta kuna Zabiha. Sasa sijui kama nikikutajia unaweza kuishika hapa.
Itaje tuta.
Ni info kwa maana ya email info At info zabiha at .ac.tz, na kwenye website unaongeza www, lakini kuna namba za simu 0784 38 94 16, lakini kuna 0786 23 39 36 92. Iko nyingine ya tatu. Ukiingia kwenye mtandao unaweza kupata, lakini njia rahisi ni kuingia kwenye Google. Ukigoogle tu andika Zabiha Islamic Nursery and Primary School, ukienda kwenye home utapata application form, utaingia kwenye gallery utaona kila kitu.
Mashallah.
Naam.
Tumefarijika sana.
Karibuni.
Asante.
Haya.
Andika jina na namba hapo.
Niongea na nani? Utanipigia simu basi.
Takutumia pia hizi.